Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na mgombea wa sasa wa kiti cha urais nchini humo siku ya jana alijeruhiwa kwa risasi akiwa katika mkutano wa hadhara huko Butler katika jimbo la Pennsylvania akihutubia wafuasi wake, hatua iliyopelekea timu yake ya ulinzi kumtoa katika sehemu ya tukio hilo. Ripoti zinasema kuwa milio kadhaa ya risasi ilisikika katika mkutano huo wa Trump huko Pennsylvania. Video ya moja kwa moja kutoka eneo la tukio ilimwonyesha Trump akivuja damu upande wa kulia wa uso na sikio lake. Trump alionekana akishikilia mkono wake sikioni kabla ya kuanguka chini nyuma ya jukwaa. Taarifa iliyotolewa na uongozi wa kampeni yake ilieleza kuwa Donald Trump anaendelea vizuri na anapatiwa huduma za matibabu katika kituo cha afya. Kwa upande wake, Donald Trump baadaye alituma ujumbe kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii akisema kuwa nilipigwa risasi iliyopenyeza sehemu ya juu ya sikio langu. Wakili wa wilaya ya Butler Richard Goldinger amesema kuwa watu wawili wamepoteza maisha katika tukio hilo la ufyatuaji risasi, akiwemo mtu aliyefyatua risasi. Wakati huo huo, duru moja imeliambia shirika la habari la Reuters kuwa aliyefyatua risasi ameuawa na kwamba idara husika ya usalama ya Marekani inachunguza kama ufyatuaji risasi huo ulikuwa jaribio la mauaji au la. Wafuasi wa Trump na baadhi ya watu wamelitaja tukio hilo kuwa ni jaribio la kutaka kumuua mgombea wao. Uchaguzi wa rais nchini Marekani umepangwa kufanyika mnamo Novemba 5 mwaka huu 2024. Trump tayari amepata idadi muhimu ya kura za awali ili kuwania uteuzi wa chama cha Republican. Rais Joe Biden anayewania kuchaguliwa tena alishinda mchujo katika chama chake cha Democrat huko New Jersey na Washington DC katika baadhi ya mashindano ya mwisho mwezi Juni iliyopita mwaka 2024. Vilevile nikwambie gazeti la New York Times limeripoti kwamba kundi la wafadhili mashuhuri wa chama cha Democratic wameungana na wanasiasa kupinga jaribio la Joe Biden la kutaka kugombea urais wa Marekani kwa muhula wa pili katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Novemba ijayo. Gazeti hilo limesema kuwa kundi hilo la wafadhili limeifahamisha kamati kubwa zaidi ya kisiasa inayomuunga mkono Biden kwamba takriban dola milioni 90 za michango zitasimamishwa iwapo Rais Biden atang'ang'ania kugombea urais katika uchaguzi ujao. Awali wanasiasa kutoka chama cha Democratic walipinga fikra ya mgombea Biden katika uchaguzi huo kutokana na umri wake mkubwa na utendaji duni katika mdahalo aliofanya Juni mwaka huu kati yake na mgombea wa chama cha Republican Donald Trump. Gazeti la Washington Post limemnukuu Seneta Mdemokrati Peter Welch akisema, kwa ajili ya nchi natoa wito kwa Rais Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Hadi sasa wawakilishi 17 wa chama cha Democratic wametangaza kupinga ugombea wa Biden mwenye umri wa miaka 81 katika uchaguzi ujao wa rais. Matokeo ya kura ya maoni yaliyofanywa na ABC, Washington Post na Ipsos yameonyesha kuwa asilimia 67 ya Wamarekani wakiwemo wafuasi wa Biden wamesema kwamba anapaswa kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais baada ya utendaji wake dhaifu katika mdahalo na mpinzani wake wa Republican Donald Trump wiki mbili zilizopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.